Wa RUVUMA kwa mwaka 2019 tunavyo vituo vya mitihani ya darasa la saba vipatavyo 754, na katika vituo hivyo 754 tunao wanafunzi wapatao 32,345 ambao hao ndio watakaohusika kwenye mitihani ya darasa la saba kwa mwaka 2019. Mkoa wa RUVUMA tumejiandaa vizuri kwa maana ya kwamba tumekuwa tukifanya mazoezi mengi, mitihani ya moko za kata, moko za wilaya, moko za mkoa. Tumefanya mazoezi mengi ya kutosha, na sasa naweza nikasema kama ni timu ya mpira imeiva kwa ajili ya kufanya mashindano. Hatufanyi mitihani kama mashindano, tunafanya ni upimaji kwa maana ya tuone watoto wetu baada ya kuwafundisha kwa muda wote wa miaka 7 watoto wamejiandaaje. Kwa hivyo kwa sisi kwa mkoa wa RUVUMA niseme tu kwamba maandalizi yameenda vizuri na ninaamini mtihani wetu utakaofanyika kuanzia tarehe 11 na 12 tutaenda vizuri kwa kuwa tayari watoto wetu wameandaliwa vizuri kwa ajili ya kuingia kwenye kazi hiyo ya mitihani ya mwisho ya mwaka, na katika kipindi chao cha kumaliza darasa la saba kwa maana ya kuhitimu level ya darasa la saba. Tumeenda vizuri. Watoto wote naweza nikasema kwamba katika shule zetu zote ndani ya mkoa wetu wa RUVUMA wamejiandaa vizuri sana. Na kwa hiyo tunachoomba Mungu tu ni afya na uzima ili waweze kuingia kwenye mitihani wakiwa vizuri, na hilo tumeendelea kulisisitiza pia kwa walimu wetu, waratibu elimu kata wetu, maafisa elimu kata, kwamba waendelee kuwajenga watoto kisaikolojia ili waende wakafanye mitihani pasipokuwa na hofu yoyote. Kwa hivyo niseme tu kwamba kwa wazazi wetu, wito kwa wazazi na jamii kwa ujumla, walezi wa watoto hawa, ni kuwaandaa watoto vizuri, na kwamba waeleze kabisa kwamba sasa wanaenda ndio kuhitimisha ile level yao ya darasa la saba, kuingia hatua nyingine ya kitaaluma ndani ya elimu msingi ambayo tunaendelea kusisitiza kwamba kutoka awali elimu ya msingi mpaka kidato cha 4 ni elimu msingi. Kwa hivyo cha msingi hapa wazazi wawahimize watoto kwamba ni vema wasiwe na hofu yoyote. Ni mitihani, ni maswali ambayo yanalingana na syllabus waliojifunza, wala hakuna haja ya watoto kuwa na hofu yoyote. Ni washauri tu wazazi ambao kwa sehemu kubwa ndani ya mkoa wetu, baadhi ya wilaya halmashauri zetu, kumekuwa na shida ya baadhi ya wazazi kuwaambia watoto wasifanye vizuri, wasiandike vizuri siku ya mwisho ya mitihani. Hilo waondokane nalo, kwa sababu lengo letu ni kujenga jamii yenye ufahamu mzuri, watoto ambao wakitoka level hii waende level nyingine, na hatimaye wataalamu wetu wazuri wa kutumia taifa letu. Lakini kusiwe na ile ya kuambia watoto wasijaze vizuri, wafanye vibaya. Hapana, hilo halitaweza kutusaidia sisi kama jamii, lakini kama mkoa. Na kwa sababu tumeanza kufanya vizuri katika mkoa wa RUVUMA, basi ni vema hiyo hali ya kufanya vizuri ikaendelea. Utaangalia matokeo ya miaka miwili iliyopita yameendelea kuonyesha namna gani mkoa wetu unazidi kupanda mwaka hadi mwaka. Kwa mwaka jana tumekuwa nafasi ya 16 kwa upande wa darasa la saba. Lakini kwa darasa la 4 tumekuwa nafasi ya 7 kitaifa. Kwa hiyo utaona kwamba tunaweza tukafanya improvement sasa hivi kwa sababu mazoezi waliyofanya watoto ni mengi, na hivyo tunaamini kabisa kwamba watakapofanya mtihani huu, tunaamini Mungu atatusaidia, watoto wetu watafanya vizuri. Kama mkoa wa RUVUMA kwenye swala la udanganyifu, tumekuwa makini nalo na tumesisitiza kwenye vikao vyetu vya semina za mitihani. Wajumbe wa kamati za mitihani za wilaya, kamati za mitihani, kamati yetu ya mtihani ya mkoa, lakini pia baraza la mitihani pia walifika hapa. Tumesisitiziana sana kwa wasimamizi wetu kwamba tujitahidi sana kudhibiti mianya yoyote ya udanganyifu. Kwanza namshukuru Mungu katika mkoa wetu wa RUVUMA, katika kipindi chote kilichopita tumekuwa tukienda vizuri, haijatokea shida ya namna kama hiyo, na bado sisi kama mkoa tumeendelea kujipanga zaidi na zaidi, kuweka msisitizo Kwamba kila msimamizi afuate mwongozo uliotolewa na baraza la mitihani.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.